Nieleze jambo moja la mwisho ambalo lipo ndani ya nafsi yangu kwa kile ninachokisema kila mara kuwa kamwe hatutafanikisha haya yote bila kuwalinda, kuwatetea na kuwasaidia wafanyabiashara wa Kitanzania kuwa sehemu kubwa na muhimu ya uchumi wao. Hamna nchi duniani hujengwa na wageni. Ni Watanzania ndio watakaofanikisha dira hii. Sera na sheria zitungwe kuwabeba kibiashara. Manunuzi na zabuni za serikali ziwapendelee Watanzania kwa makusudi bila uoga. Pawe na mabadiliko ya sekta ya kifedha kuwasaidia wafanyabiashara wa Kitanzania wapate mitaji ya kutosha kuwekeza. Mfumo wetu wa sekta za kibenki ilivyo hivi sasa hairuhusu mfanyabiashara wa Kitanzania kukua. Mheshimiwa Rais, tukirekebisha haya, SGR, Bwawa la Mwalimu, barabara zote hizi mnazoziona zote zingewezwa kujengwa na makampuni ya Kitanzania. Tuchukulie kwamba tumetumia trilioni 30 katika ujenzi ndani ya miaka 15. Je, fedha hizi zingebaki hapa nchini, uchumi wetu ungekuwa wa sura gani leo hii? Kwa ninachosema ni kwamba tukiweza kurekebisha haya, fedha ambazo zitapatikana katika hizi zabuni mbalimbali zitabaki hapa nchini na kuendeleza nchi yetu. Zitaendeleza Kizimkazi, zitaendeleza Igunga, zitaendeleza Manonga, zitaendeleza Masasi, badala ya kwenda kuendeleza Chengdu, Wuhan na sehemu nyingine.